Unyenyekevu mkubwa nikusogeze mtumishi wa Mungu karibu ili uweze kuzungumza na makutano hao. Tuongeze makofi mengi kwa Yesu. Ubarikiwe mtumishi.
Haleluya. Nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Tuliongozwa na Roho Mtakatifu kuwa na kongamano hili. Wote tunaelewa hili ni kongamano la uamsho, si ndio? Kwa hiyo niombe ya kwamba tufungue mioyo yetu na tuwe tayari kuyapokea yale ambayo Mungu amekusudia kuyafanya katikati yetu katika siku hizi tatu, kuanzia leo mpaka Jumapili. Mungu amejiandaa kutuhudumia isivyo kawaida. Lakini kabla sijaanza na maneno ya Mungu, niwaletee salamu kutoka Arusha. Pokeeni salamu nyingi sana kutoka Arusha ambako ndiko siku hizi makao yangu yako kule, wanawasalimia sana. Jina langu ninaitwa Nestori Ihano, kama alivyonitambulisha mchungaji kiongozi. Sasa ili niende kwa utaratibu, tutasoma katika kitabu cha Ezra sura ya 3 na tungeweza kuanzia mstari wa kwanza, lakini mstari wa 10 ndipo wa 10 hadi wa 13. Ongeze tena kitabu cha Waamuzi sura ya 2 na mstari wa 10. Leo naona mstari wa 10 Roho Mtakatifu ana neno nao. Nataka niseme tunapochambua vizazi, nataka niongee jinsi ambavyo Mungu hufanya kazi na kizazi. Mungu huwa anafanya kazi na kizazi. A generation. God works with a generation. Mungu hufanya kazi na kizazi. Kwa maana ya kwamba kizazi kikifanya vizuri na kikatembea vizuri na Mungu, hata mambo yataenda vizuri, huduma zote zitaenda vizuri, uwepo wa Mungu utaonekana, Mungu atajitukuza, Mungu atajifunua, atajidhihirisha kwa namna ya tofauti. Lakini kizazi kikichemka, kikaleta mambo ya ajabu ajabu, ndipo hapo Mungu ni yule yule na nguvu zake ni zile zile, jina lake ni lile lile, kama ni nyumba yake ni ile ile, lakini matokeo yatakuwa ya tofauti. Kwa nini? Mungu hufanya kazi na kizazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwisho wa kongamano hili tunataka sisi wote tulioko mahali hapa tuwe kizazi kitakachotembea na Bwana kwa ukamilifu wote. Tuwe kizazi ambacho Mungu akitaka kujifunua kwetu asikutane na vikwazo, kwa sababu mambo yetu yako sawa sawa. Mungu akiangalia katikati yetu, akiwaangalia vijana, akiwaangalia wababa, akiwaangalia watumishi wake, akiwaangalia wote walioko, watoto wote, atukute mioyo yetu imejiandaa kutembea na yeye. Ndiyo maana Bwana anataka tuanze na somo hili. Mungu hutembea pamoja na kizazi. Haleluya. Sasa hapa tulipoanza kusoma katika Ezra sura ya 3 ni habari ya wana wa uhamisho, wana wa Israeli waliporudi kutoka uhamishoni, walipofika Yerusalemu. Muda ungekuwa nitosha, ningeweza kuielezea hii habari kwa kirefu, lakini jambo ambalo tunaliona hapa ni baada ya kufika Yerusalemu, Mungu anaamsha mioyo yao ili waweze.
Kulijenga hekalu. Kwa ndiyo maana lengo la kongamano hili ni uamsho, kwa sababu uamsho usipotokea huwa kuna vitu vinakuwa vimelala au vimekufa. Isipotokea namna ya kuviamsha, isipotokea namna ya kuvishtua vikaamka ili vianze kufanya kazi tena, hali itaendelea kuwa vile vile. Sasa ukisoma kwenye mistari ya mwanzoni kabisa hapa utaona maandiko yanazungumza habari ya wale ambao Mungu aliamsha mioyo yao. Sasa walipoamshwa mioyo yao wakaanza kujenga hekalu. Na kama muda utaniruhusu, tutazungumza jinsi ya kuleta uamsho kwa kutumia mbinu ambayo tunaiona hapa. Maana cha kwanza walichoanza, Mungu alipoamsha, cha kwanza walianza kujenga madhabahu. Cha kwanza ilikuwa ni kujenga madhabahu. Wakaisimamisha madhabahu. Wakati huo msingi wa hekalu bado haujawekwa. Cha kwanza walianza wakasimamisha madhabahu. Ukisoma mstari wa 3, Ezra sura ya 3 na mstari wa 3 anasema wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu yake, sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni. Uamsho wowote, na ndio hiki ambacho nataka tuelewane. Tukitaka uamsho wa kweli, jambo la kwanza na jukumu la kwanza tunalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha tunainua au tunajenga madhabahu ya Bwana. Lazima tupate wakati tuijenge madhabahu ya Bwana. Wenzetu ndicho walichoanza nacho. Cha kwanza waliijenga madhabahu ya Bwana. Na baada ya madhabahu kujengwa, kilichofuata cha pili tunakisoma mstari wa 8 kwamba hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtiel na Yoshua mwana wa Yozadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu, wakaanza nao wakawaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kuisimamia kazi ya nyumba ya Bwana. Kwa ili uamsho wa kweli, ili Mungu aanze kutembea mahali fulani, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni nyumbani kwako, ili pale nyumbani uanze kuhisi neema ya Bwana ikijitukuza, hata pale kwenye familia tu, cha kwanza jenga madhabahu. Njia mojawapo ya kujenga madhabahu ya Bwana mahali fulani ni kwa njia, kwa mfano kama ni pale sebuleni kwako, ukaamua ukawa unafanyia maombi pale, amen, unakuwa unapiga magoti kwenye sebule yako, unamtafuta Bwana kwa muda wa kutosha, kwa muda wa kutosha, unaliita jina la Bwana mpaka Mungu anashuka pale sebuleni. Ukafanya hivyo wiki ya kwanza, fanya hivyo wiki ya pili, mwezi mmoja ukapita, au miezi ikaendelea, ukaendelea kufanya hivyo bila kukatisha. Nataka nikwambie kuna kipindi itafika, hiyo sebule haitakuwa ya kawaida. Nikiwapa tu ushuhuda kidogo, mimi nimefanya hiki kitu. Siku moja binti mmoja akaja pale nyumbani anaumwa. Sasa alipoingia pale sebuleni akakaa kwenye kochi. Alipokaa kwenye kochi, kumbe kuna kitu fulani kilitokea.
Pale nyumbani, yaani wanafunzi huwa wanaambizana, pale unaingiaje? Alafu mtu akiweza kuja pale nyumbani wanaanza hivi, wewe unawezaje? Kwa hiyo ndio nikagundua, aha, kumbe kuna kitu fulani ambacho kimefanyika kwenye hii sebule. Na ni kwa nini? Kwa sababu huwa tunaombea pale kila siku. Katika kongamano hili ninatamani watu wachache, natamani vijana wachache, natamani wa baba wachache, natamani wa mama wachache washikwe na hasira ya kutamani kuijenga madhabahu ya Bwana pale wanapokaa, pale wanaposali, pale wanapofanyia biashara, ili kuanzia kipindi hiki popote pale ambapo wewe utakuwa umepakanyaga, watu wakipakanyaga, kuna kitu fulani kitokee kwenye maisha yao, maana haya mambo yanawezekana. Ukijizoeza kuombea mahali fulani kila mara, mwisho wa siku madhabahu ya Bwana inajengwa mahali pale. Jenga madhabahu, jenga madhabahu ya Bwana, uanze kuyaona maajabu. Wakajenga madhabahu, halafu walipomaliza kujenga madhabahu, cha pili tumekisoma, cha pili unakisoma kwenye mstari wa 6 kwamba tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7 walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado. Wamejenga madhabahu, wakaanza kutoa na sadaka za kuteketezwa, ambao leo ndio hiki ambacho nimemaliza kukieleza. Ukitaka madhabahu, kuijenga madhabahu, hilo ni jambo la kwanza, na hiyo haitoshi peke yake. Baada ya madhabahu kuijenga, sadaka zinatakiwa kuanza kuteketea pale. Sadaka zinatakiwa kuanza kuteketea pale kwenye juu ya ile madhabahu. Na kama ambavyo nimeeleza, njia mojawapo kwa nyakati zetu leo, kwa enzi zile walikuwa wanatoa, walianza kutoa kabisa wanyama waliochinjwa alafu wanawateketeza. Lakini kwa nyakati zetu leo ndio hiki ambacho nimeweza kukisema. Ukishaijenga ile madhabahu, unaanza dhabihu zinaanza kutolewa pale kwa njia ya maombi. Ndio maana maandiko yanasema, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Mahali ambapo umeamua kwamba madhabahu yangu iwepo mahali hapa, mwili wako unatakiwa uanze kuteketezwa mahali pale kwenye hiyo madhabahu. Maana mwili ulio nao, Biblia inasema una hadhi ya kuwa dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza. Dhabihu inaweza ikawa dhabihu lakini haiko hai, dhabihu tu. Kwa hiyo na ndicho ambacho nimeanza kueleza kwamba hawa walipomaliza kujenga wakaanza kutoa dhabihu, na kama mimi nimeeleza, sisi kwa leo njia ya kutoa dhabihu ni pale ambapo ukishasema ehe, hapa ndipo madhabahu yangu. Kama ni kanisani unahakikisha. Ndio maana katika Mambo ya Walawi sura ya 6, Mambo ya Walawi sura ya 6, Mambo ya Walawi sura ya 6, ukisoma mstari wa 12, madhabahu yoyote ili iweze kutenda kazi, ili madhabahu iweze kuwa hai, inahitaji mwenye hiyo madhabahu awepo. Ili madhabahu iweze kufanya kazi, inahitaji mwenye hiyo madhabahu awepo. Pili, awepo kuhani ambaye anafanya huduma ya ukuhani kwenye ile madhabahu, ili anapokuwa kwenye ile madhabahu anakuwa kiunganishi cha kati ya madhabahu na mwenye madhabahu. Hapa tumesoma baada ya madhabahu kujengwa, alafu wakaanza kutoa na dhabihu. Kitu ambacho tunakiona cha tatu kinafanyika, huduma ya Walawi Kwenye Mambo ya Walawi sura ya 6, kazi ya makuhani kwenye madhabahu ni kuchochea moto, ni kuhakikisha moto hauzimiki kwenye madhabahu. Biblia inasema ninyi ni mzao mteule. Maana kuna mtu anaweza akafikiri akasema mimi sio mchungaji, kwa hiyo hicho anachokiongea mimi hakinihusu. Wewe ni kuhani unayejitosheleza. Unatakiwa ufike mahali ujielewe kama kuhani, na ndio maana ungekuwa unajielewa kama kuhani, usingekuwa unaishi ovyo ovyo, usingekuwa unavaa ovyo ovyo, usingekuwa unatembea ovyo ovyo, usingekuwa unafanya unaongea ongea ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu ungeangalia kwa hadhi yangu mimi kama kuhani, hivi maneno haya kweli yanaweza yakatoka kwenye kinywa changu? Hiyo ingekubadilisha hata mwenendo wako. Wewe ni kuhani wa nyakati za mwisho. Na sasa tumesoma kazi mojawapo ya makuhani ni kuhakikisha moto hauzimiki kwenye madhabahu, ni kuhakikisha kila itwapo leo wanachochea kuni, wanachochea kuni. Na ndio maana nimekuambia kujenga madhabahu hilo ni swala moja, lakini kusipokuwa na dhabihu mahali pale, bado hiyo madhabahu haitafanya kazi. Lakini bado dhabihu zinaweza zikawepo, ila moto ukawa hamna. Mkitaka kanisa lenu Mungu afanye makao, lazima muijue hii kanuni. Kama nilivyowaambia, ili Mungu atende kazi mahali fulani, lazima haya mambo yafanyike. Lazima kuwe na madhabahu, lakini pia lazima kuwe na dhabihu, lakini pia lazima kuwe na makuhani wanaochochea huo moto, ili madhabahu yake iwe hai, ili madhabahu yake iwe hai. Tuanze kumwona Bwana kwa upya tena, uamsho ureje. Tunahitaji kuamshwa, tunahitaji kuamshwa. Sasa ninapoelekea mwisho, nimekuonyesha jinsi ya kujenga madhabahu na jinsi ya kuhakikisha ile madhabahu inafanya kazi. Sasa kitu ambacho tumekiona pale baada ya Wayahudi kutolewa, maanake madhabahu zilibomolewa. Kwa ndio maana waliporudi wakahitaji kujenga. Maana madhabahu, kama nilivyosema, somo la madhabahu ni somo pana. Madhabahu inaweza ikajengwa, lakini madhabahu inaweza ikabomoa, ikabomoleka, ikabomolewa, au kwa sababu ya kuitelekeza ikafika mahali ikabomoka. Ndio maana wanahitajika wawepo makuhani wa kuiripea. Wakati wa Elia alipokuwa anashindana na wale manabii 450, cha kwanza ili Mungu aweze kujibu alijenga madhabahu. Yaani ni kanuni ya kibiblia kabisa. Cha kwanza hakuenda tu Baba kwa kuwa unanisikia. Cha kwanza alijenga madhabahu. Hakikisha hii kanuni tunaifuatilia. Hakikisha isipite siku hakuna mtu yuko pale madhabahuni analiitia jina la Bwana. Ukifanya hivyo hata hali ya hewa ndani ya kanisa itaanza kubadilika. Lakini ukiridhika tu tukiwatangazia hawaji. Kuna wakati inatakiwa kutumika force. Tunahitaji uamsho kwa sababu ndani ya kanisa tuna mchanganyiko wa vizazi sasa hivi. Tuna vizazi aina tatu. Kizazi cha kwanza kilichoko ndani ya kanisa leo ni kile kilichoona msingi wa kwanza wa kanisa wakati unawekwa. Hicho ni kizazi cha kwanza. Kizazi ambacho kiliona jinsi kanisa lilivyoanzishwa, lilianzishwa kwa nguvu ya Mungu kwa kiwango gani. Kipo hicho kizazi hapa, wapo hapa watu walioliona ili kanisa wakati linaanzishwa, wapo hapa, mpo hapa mlioona wakati ili kanisa linaanzishwa. Hicho ni kizazi cha kwanza. Na kila kizazi kuna mambo ambayo kilishuhudia wakati wake. Hicho ni kizazi cha kwanza. Ndio maana hicho ni kizazi cha kwanza. Kizazi cha pili ni kizazi ambacho hakikuona ule utukufu wa kwanza wakati kanisa linajengwa. Hicho ni kizazi cha pili. Na wote tuko hapa tumechanganyikana, mnamsikiliza mhubiri mmoja. Kizazi cha tatu ni tulichokisoma kwenye Waamuzi sura ya 2, ambacho hakikuiona kazi ya Bwana wala hakimjui Bwana. Hakimjui Bwana Ukisema Yesu unaongea habari gani? Lakini na chenyewe kimo humu humu kanisani, kimekaa, kimekodoa macho, kinamtazama mtumishi wa Mungu anayehubiri katika muda huu. Wote tuko humu ndani. Sasa ukija kuchanganya huo mchanganyiko kuna mzee mmoja alimuita mtoto wake, alikuwa analima bustani, akachukua spinach akampatia, akachukua mchicha akampatia, akamchukua sijui na mboga gani zingine akampatia. Hapo akamwambia uchemsha gani ule mchanganyiko kwenu wewe. Huo ndio yani kanisa la Mungu la leo. Kuna hivyo vizazi vyote viko ndani ya kanisa. Kuna kizazi kile kilichouona utukufu wa kwanza. Tumesema ukisoma mstari wa 12, mstari wa 12, bali sura ya 3 Ezra, bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu na kelele zao zilisikilikana mbali sana. Hapa tumeambiwa baada ya msingi wa hekalu kuwekwa, yani hapo madhabahu imeshajengwa, sadaka zimeanza kutolewa, ila msingi wa hekalu ulikuwa bado haujawekwa. Baadaye msingi wa hekalu ukawekwa. Msingi wa hekalu ulipowekwa, tumesoma kuna kizazi kile ambacho hakikuona ule msingi wa kwanza na ule utukufu wa nyumba ya kwanza ulivyokuwa, chenyewe kilishangilia, hujapata kuona. Kizazi hicho kilishangilia, hujapata kuona, kikapiga kelele za furaha baada ya msingi kumaliza kuwekwa, kikashangilia. Kama ni pambio, sijui walimba pambio gani, kikashangilia, hujapata kuona. Lakini tumesoma walikuwepo pia wale walioona wakati msingi wa kwanza unawekwa, waliouona. Ndio maana ukisoma kwenye Hagai sura ya 2, maana wakati wanajenga, Nabii Hagai ndiye aliyekuwa anatumika kuwatia moyo na kuwahamasisha. Na ndiyo maana ndugu zangu, huduma ya kinabii ndani ya kanisa ikikosekana, mambo yataenda kwa ugumu sana. Wakati huo kuna hofu ya maadui wale walikuwa wanazunguka, hofu ya kujenga, na ndio maana walichelewa. Nilipokuwa nafanya study nikaambiwa walichelewa miaka 16 kuanza kulijenga hekalu. Miaka 16. Kwa nini? Kwa hofu ya maadui waliokuwa wanawazunguka. Ndipo Nabii Hagai, Mungu anaamsha roho ya kinabii ndani yake. Bwana likamjia neno la Bwana kwa Zerubabeli kupitia Hagai. Kumwachie, huu ni wakati wa ninyi kuendelea kukaa. Waliogopa kujenga nyumba ya Bwana, ila za kwao wakajenga. Sijui unaiona hiyo? Ya Bwana wameogopa kwa sababu ya maadui, ila za kwao walizijenga tena kwa mapambo mazuri. Sasa walipokuwa wameweka huu msingi sasa wa hili hekalu, ndipo nabii Hagai anauliza sura ya 2 mstari wa 3 kwamba miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Swali la kwanza. Sehemu ya pili ya ile swali, nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Walipoona msingi wa hekalu umewekwa, wakashangilia. Hagai anauliza, miongoni mwenu amebakia mtu aliyeona utukufu wa nyumba ya kwanza? Je, miongoni mwetu wako watu ambao walishuhudia kiwete ananyanyuliwa, wakaona kwa macho yao, Tumo humu kanisani tunatembea pamoja wa Pentekoste. Matokeo yake mitazamo yetu iko tofauti. Kuna wale ambao wanaona kanisa sasa hivi kwa sababu ya maendeleo tulio nayo, kwa sababu ya ubora tulio nao, kwa sababu ya uzuri tulio nao, leo washirika ndani ya kanisa kuna wengine wana hela nzuri tu, ni wafanyabiashara, wengine ni wafanyakazi, wengine wamewekeza mahali fulani. Kwa hiyo uchumi wa kanisa ni mzuri, sadaka ni nzuri. Wengine wanatumia vigezo kama hivyo kuamua ya kwamba kanisa liko vizuri. Nimekuja na kilio tofauti kabisa, maana mtazamo wangu uko tofauti. Nataka nikwambie ni kweli, we need a nice, tunahitaji uchumi mzuri, tunahitaji majengo mazuri, tunahitaji kuwa na vyombo vizuri, lakini nataka nikwambie kanisa la Bwana halikuanzishwa kwa ajili ya mambo kama haya. Historically ukisoma kanisa lilipowekeza nguvu kwenye kujenga majengo kwenye historia ya kanisa la kwanza, mkumbuke kanisa la kwanza lilianza kujenga majengo ya kuabudia baada ya miaka zaidi ya 300 na kitu, ndipo walianza kujenga majengo. Kabla ya pale walikuwa wanakutanaga tu kwenye majumba ya watu, kwenye familia, lakini moto wao haukuwa wa kawaida. Hao ndio ambao walikuwa wananyanyua viwete. Hao ndio ambao Paulo akamwamuru yule Elima, kwa jina la Yesu hautaliona jua kuanzia sasa hivi, na ikatendeka pale pale mbele ya watu. Wakati huo hawana majengo kama haya, hawana spika kama hizi, ila Mungu alikuwa pamoja na wao. Uwepo wa Bwana ulitembea pamoja na wao. Nataka niwaambie, jeuri ya kanisa, ni kweli tunahitaji majengo mazuri. Unaona tunajisikia vizuri kukaa ndani ya jengo hili, si ndio? Lakini nataka niwaambie, tukiishia hapo tunakosea. Tukiishia hapo tunakosea. Sisi sio taasisi. Sisi sio taasisi. Ukristo sio dhehebu. Ukristo sio dini. Ukristo ni ufalme wa Mungu. Ukristo ni madhihirisho ya nguvu za ufalme wa Mungu mahali ambapo watu hawamjui. Hiyo ndiyo focus namba moja. Lakini nimekuja na hiki kilio ya kwamba kuna kitu kinahitajika ndani ya kanisa. Kuna urejesho unahitajika ndani ya kanisa. Kuna urejesho unahitajika ndani ya kanisa. Ukitaka kujua ya kwamba kwenye kanisa kuna changamoto, angalia maisha tunayoishi, angalia mitazamo tulio nayo, angalia maisha yetu tunavyoishi hayafanani na Kristo. Watu wako kanisani kwenye makanisa yanayojiita ya Kipentekoste, lakini tabia zao hazijabadilishwa. Ni wagomvi hujapata kuona, ni wasengenyaji hujapata kuona. Na ndio maana kila itwapo leo mchungaji anatatua kesi za uongo na usengenyaji. Shirika huyu kamsengenya huyu, mwisho mpaka maneno yakamfikia. Kwa hiyo kunatokea kesi kama hizo. Hiyo inaonyesha kuna kitu fulani cha kimungu ambacho hakiko vizuri ndani ya kanisa. Maana kingekuwepo, maana kingekuwepo, maana kingekuwepo, maana kingekuwepo,